Fungua dunia mpaka kwenye hili jumba la kifahari. Leo bana kulikuwa na ugeni humu ndani. Huyu bishangazi alikuwa amepokea ugeni. Huyu ni binti ambaye ni mtoto wa rafiki yake. Jamani, Marvin mwenyewe. Basi utoka uamini makumbato ndo kitu ambacho kilikuwa kikiendelea. Jamani, umekuwa ni muda mrefu kweli. Of course, jamani, amekuwa Marvin. Alikuwa mdogo mimi. Yes, alikuwa mdogo eti. Makumbato ndo kitu ambacho kiliendelea. Huyu mshikaji pamoja na huyu binti wameonana kitambo kweli. Huyu binti ni mtoto wa rafiki yake na mamake na huyu mshikaji. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Marvin na huyu binti anakwenda kwa jina la Kim. Basi mshikaji alipewa jukumu la kuweza kumpeleka bidada kwenye chumba ambacho atakuwa akipumzika zake. Basi mabegi yakawa yanaingizwa ndani, mabegi ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kim. Na ilifika time ya kula mdogo mdogo, wakawa wanakula huku stori nyingi zikiendelea pale mezani. Kama nilivyokuambia, huyu binti Kim ni mtoto wa rafiki yake na huyu bishangazi. Kwa maana hiyo huyu mshikaji, huyu binti ni kama rafiki yake tu, kwa sababu hawana undugu wote na wanakubaliana vibaya mno. Huyu mshikaji na huyu binti wanapendana na wanakubaliana kinoma noma. Yaani watu ambao wapo karibu, si unajua tena kuna watu ambao mkikutana unakuta damu zinaendana. Utoka uamini, usiku mpaka wa manane wako pamoja, wanaangalia movie. Wanapenda kweli kuwa pamoja. Lakini mbona mshikaji kakaa mbali, yani so zero distance. Na madha alitimba. Kwa nini mpaka sasa hivi mko hapa mnaangalia movie na ni saa 8 za usiku? Kwani mama shida iko wapi? Tuko hapa tunaangalia movie. Ah, mpo hapa mnaangalia movie. Madha akawa anacheka. Nakumbuka kuna siku nilikuomba tukeshe wote tuangalie movie, ukaniambia huwezi kukesha. Na ilikuwa ni saa 6 tu, lakini sasa hivi saa 8. Lakini mama, kukesha na wewe alafu Mwamba akawa anajitetea. Inavyoonekana ni kwamba mshikaji kuna siku mama yake alikuwa amemuomba aweze kukesha kwa pamoja waangalie movie, lakini mshikaji aligoma. Ila leo mbele ya binti ambaye anaitwa Kimu, mshikaji kakaa mpaka saa 8. Na kipindi hicho Madha alimuombaga tu angalie mpaka saa 6, lakini mshikaji aligoma akaenda zake chumbani kulala. Lakini leo Mwamba kafika mpaka saa 8. Kwa Madha alikuwa akimchamba. Si unajua tena wamba ambao wanapenda mademu, yani mshikaji mbele ya demu yani ameshindwa kabisa kukadha. Basi Madha alimwambia mshikaji aende zake akalale kwa sababu muda ulikuwa umekwenda kweli. Basi mshikaji alichokifanya ikabidi aweze kujichenga na kuelekea zake room kwenda kulala. Basi kabinti kenyeka kakaa pale, kenyeka aliendelea kuangalia movie kwa sababu kaliendelea kufeel kuendelea kukaa hapa kuangalia movie. Kaka anasema lakini mshikaji sasa hivi Marvin amekuwa mcheshi, anakea kweli. Pasina kujua kwamba sio kwamba mshikaji sasa hivi anakea, amekuwa kesha bale, ni kijana mkubwa. Kwa maana hiyo anaona umuhimu wa kukaa karibu na huyu binti. Tunajua tena masuala ya minjunjo na minjunjano kama unavyoelewa. Basi bidada akaendelea kucheki movie hapa. Leo bana Madha alikuwa akielekea zake kazini, ofisini. Basi mshikaji akawa anamwaga, lakini utoka uamini Madha alimchimba mkola wa kufa mtu. Usimguse huyu binti, nimekuona Marvin umekaa mkoa wa kumgusa, simguse kabisa, simguse. Na kusisitiza Marvin, simguse huyu binti, usimjunje, usimkamue kitumbua. Afu Madha akawa anajichenga pale, alimsisitiza mshikaji asije akamkamua kitumbua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kim. Lakini unadhani Mwamba analisikiliza hilo? Mama eti nisimjunje, eti nisimkamue, nisimlambe kitumbua, labda kama sio mimi. Nataka genius yanicheke. Basi bana utoka uamini, mshikaji alimpatia mtoto wa kike waini na mdogo mdogo chairs zilikuwa zikiendelea pale, wakawa wanakunywa wana enjoy. Mshikaji unadhani alimsikiliza mamake, akawa anaushika unywele wa bidada. Kiukweli nakupenda sana Kim, wewe ni mwanamke mrembo, ni mzuri. Hata genius akigundua kwamba mimi naye tumekaa nyumba moja alafu sijakwambia maneno matamu atanishangaa. Alafu mshikaji akawa anahitaji kuweza kumpiga busu bidada, ghafla kama vile mlango ukagongwa. Mwamba alimaindi vibaya mno kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, alikuwa anaingia ndani kuendelea na majukumu yake huko. Kimetuharibia, lakini shida iko wapi? Kwani tatizo liko wapi? Hamna bana. Ndio maana mimi sipendagi wafanyakazi humu ndani, kila siku namwambia mama, wala usijali. Twende basi tukacheze chumbani. Tukacheze chumbani, twende tukacheze chumbani. Wamba ikabidi uende zao chumbani wakacheze. Utoka uamini, ukaribu ulizidi kuwa mkubwa kati ya wawili. Waliangalia movie mpaka wakachoka. Ulikuwa ni usiku fulani hivi. So bidada alikuwa anahisi usingizi na mshikaji alimpeleka chumbani kwake na akawa anamlaza. Njoo tulale wote. Walale wote, tafadhali tulale wote. Mshikaji akamwambia hapana, wewe bado sio mke wangu, hatuwezi kulala wote, tafadhali njoo. Bidada alikuwa akimwomba mshikaji waweze kulala wote, lakini mwamba ni ngumu kwa sababu huyu binti sio mke wake, hawezi kulala naye. Vipi wewe hapa ambaye unalalaga na demu wako ambaye hata hujamuoa, na wewe mdada ambaye unalalaga na mkaka wako huyo ambaye hata bado hajakuoa? Lakini mshikaji yeye alionyesha msimamo.
Hawezi kulala na mwanamke ambaye bado hajamuoa. Lakini alipofika room kwake, utoka uamini, mshikaji mapigo yanaenda kasi. Anawaza kweli, huyu dem kiukweli mbona kama najikuta nampenda sana. Kwa nini nisimuoe tu, nisijitoe ufahamu nikamuoa nikamweka ndani, mimi najinjunjia vyovyote nitakavyo. Mshikaji alikuwa akishauriana na halmashauri ya kichwa chake kwamba hawezi kumuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina, lakini kwa sababu ni mwanamke ambaye kajikuta amempenda, na licha ya kumpenda ni mwanamke ambaye amemzoea na ni mwanamke ambaye anamjua vizuri. So mshikaji alikuwa akiwaza kwamba kwa nini nisimuoe? Nikioa, yani hapo tumetoka kufunga ndoa, nitamchukua mtoto wa kike ndambamiza ukutani. Nikimweka ukutani pale namwambia, sikia, wewe ndo mwanamke wa kwanza kuyaona makalio yangu. Ah! Mwambani anatabasamu, anajua nitaenjoy mimi, nitaenjoy. Basi mshikaji mdogo mdogo akawa na lala zake, kashauriana na halmashauri ya kichwa chake kwamba ni lazima amuoe bidada. Basi utoka uamini, wakawa wanatoka. Kabidada ni kalembo, ni kazuri eti. Cheki jamani, kakitabasamu. Oh, basi bana, ni wakati mwingine mshikaji alikuwa amemwandalia mtoto wa kike msosi hapa. Bidada anaenjoy kwa sababu mwamba ni mtu ambaye anakaa kinoma noma. Njoo hapa ule. Basi bidada mdogo mdogo akawa ananyenyuka kwa sababu ya kwenda kupiga menyu, kwenda kupiga msosi ambao kauandaa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Marvin. Ukikosea ukamuita Mavi fresh tu, mimi sikupingi, mimi si ndo jina sauti ya Simba na kuruhusu. Ukiamua kumuita mshikaji Mavi ni sawa. Tuangaliage na majina ya kuwapa watoto. Basi mshikaji alimwambia mtoto afumbe macho. Bidada alikuwa amefumba macho. Mwamba alikuwa akihitaji kuweza kumfanyia surprise ya msosi ambao alikuwa amemwandalia. Basi kamwambia bidada fungua macho. Basi kabidada tukauamini kufumbua, haamini ni pete bana. Mshikaji kaamua kumfanyia bonge la surprise. Vipi, uko tayari kuoana na mimi? Uwe mwanamke mke kabisa wa maisha yangu, nikuoe tufe na kuzikana. Uko tayari? Ndiyo, niko tayari. Niko tayari. Bidada alikubali bana, yuko tayari kuweza kuoana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Marvin. Ukipenda unaweza kumuita Mavi. Utoka uamini. Bidada alikuwa happy kinoma noma kuoana na mshikaji ambaye anaitwa Mavi. Bidada alikuwa akijisikia raha. Jamani, asante sana Mavi. Asante Mavi. Mwamba alikuwa happy kinoma noma kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye anampenda. Na utoka uamini kilichofuata ni hiki hapa. Alikuwa happy bidada. Leo alipanga kuja kumwambia Martha kwamba wanapendana na wanahitaji kuweza kuoana. Na furahi kweli vijana wangu kwa sababu mnaonekana mna furaha. Ndiyo, na tunapendana, tunahitaji kuoana. Mnasemaje? Ndiyo, na sio kuoana tu, mpaka pete tayari kesha nivisha. Wanatabasamu tu, wanaenjoy. Lakini mama anabaki anashangaa. Anatamani kucheka kivipi? Inawezekanaje? Ndiyo, tunapendana mama, tunahitaji kuoana, tuwe mke na mume. Inawezekanaje? Mbona kama ghafla ghafla? Ndo hivyo hivyo, ndo hivyo hivyo, umo mwa mwa. Madha kabaki anashangaa, dunia simama nione maajabu. Ikabidi aweze kumwita mtoto wake Chemba. Hivi mwanangu, umefikiria hichi kitu ambacho unahitaji kuweza kukifanya? Ndiyo mama, wewe bado ni kijana mdogo na yule bado ni binti mdogo. Mnaanzaje kuoana? Wewe ndo kwanza una miaka 20, yule ana miaka 18. Mnaanzaje kuoana? Mwanangu, bado muda bana, inabidi uweze kuvuta time, walau hata miaka 3 4 mbele huko. Hapana mama, mimi nimekuwa sasa hivi. Mimi nahitaji kunjunja mimi. Genius kila siku anasema minjunjo na minjunjano. Mimi nataka nioe ninjunje. Hapana mwanangu, utakiwi kuoa eti kwa sababu ya minjunjo. Utakiwi kuoa kwa sababu ya tamaa ya ngono. Unatakiwa kuoa kwa sababu umefikia wakati wa wewe kuweza kuoa. Lakini mama, ndio hivyo bwana, mimi wakati wangu umefika. Mimi najisikia kuoa, mimi nataka nije nife na upwilu, upwilu. Zina bana. Martha alibaki anamshangaa mtoto wake. Basi ilibidi aweze kuwaita, na alikuwa akiomba kwamba kama wanapendana basi inabidi waweze kudate hata miezi 6. Lakini mshikaji alisema hapana mama, mimi na huyu tunajuana, ndio tuoane tu sasa hivi. Okay, hakuna shida, basi mdate hata miezi 3 tu. Hapana, sisi tunataka tuoane wiki ijayo. Yaani wamba hawataki kudate kabisa, wanataka moja kwa zote waingie kwenye ndoa. Okay, freshi, lakini inabidi muwe makini. Ni ngumu kweli mtu kuingia kwenye ndoa kabla hamjaingia kwenye mahusiano, lakini ndio hivyo mama, sisi tunajuana na tunapendana.
Okay, kuna shida, mmelilia wembe poa.
Madhi ikabidi aweze kuacha, si wamelilia wembe. Madhi ikabidi aweze kukubaliana na ombi lao, basi ilibidi aweze kufunga ndoa. Walifunga harusi bana, wakawa mke na mume, kati ya mshikaji ambaye anaitwa Marvin au unaweza kumuita Mavi, pamoja na bidada ambaye anakuwa jina la Kim. Walikuwa na furaha kinoma noma, na siku ile walitimba mpaka kwenye nyumba yao ambayo watakuwa wakiishi. Mwamba alikuwa happy kwa sababu kapata jiko bana. Bidada ndo usiseme hata Hatimaye sasa nipo kwangu na mume wangu. Ah, jamani mume langu hilo. Ndio mabusu ni kama yote. Bidada alikuwa pia akasema tulia sasa, ni time ya kuonesha mashabiki zangu kwamba mimi sasa hivi nishaolewa, mimi sio level zao. Basi bidada akawa anaingia live. Mshikaji kabaki na mshangaa, jamani watu wangu msisahau ku tap tap screen. Leo nataka nionyeshe kwamba nipo kwangu na huyu hapa ndio mume wangu wa kipenzi changu ninayempenda kuliko chochote. Baby, waambie kitu mashabiki zangu. Jamani, kwa nini masuala ya live jamani, mimi kiukweli nimechoka. Bidada kabaki anashangaa. Alafu masuala ya live ya nini wakati ndo kwa mara ya kwanza tumefika kwenye nyumba yetu? Yaani unanipinga. Yaani mimi naingia live nasema uongee na mashabiki zangu, unanipinga, si ndio? Wewe ni mwanaume wa namna gani? Yaani siku hiyo hiyo wameoana, siku hiyo wameingia kwenye nyumba yao, siku hiyo hiyo wanaanza kukosana. Mshikaji akawa anambembeleza, tafadhali nakuomba tulia bibi, sweetie nisamee jamani, wala usijali. Hamna, ukitaka nikusamee niingie live alafu uongee na mashabiki zangu vizuri. Okay, fresh. Basi mshikaji ikabidi aweze kuruhusu, lakini hapendi. Ilibidi sasa hivi waanze mahaba mapenzi, lakini bidada analeta masuala ya live TikTok hapo. Jamani, niko na mume wangu ndo huyu hapa, tunapendana nyinyi. Anaitwa Mavis, ndio ndo mimi Mavis. Basi bana, baada ya siku kadhaa kuweza kupita, tunamwona bidada hapa alitimba mpaka jikoni, lakini utoka uamini kitu ambacho kilimshangaza, mavyombo machafu nini. Akabaki anashangaa, hii inawezekanaje? We Mavi, uko wapi? Njoo hapa. Basi ikabidi aweze kumuita mshikaji ambaye anaitwa Marvin. Nini ambacho nakifanya hapa? Kivipi? Kwa nini vyombo vichafu? Hujaosha hata vyombo, umeviacha kama vilivyo. Yaani mimi nakupikia hutaki kabisa hata kuosha vyombo. Hivi wewe ni mwanaume wa namna gani? Mshikaji kabaki anamshangaa, kwenye hii nyumba mimi sio mama yako wala sio kifanyakazi chako. Mimi nimepika, wewe osha vyombo hivi. Lakini wewe ndo mke wangu, ilibidi uoshe. Hey, si ndo mke huyu. Lakini mshikaji no way, ikabidi aoshe vyombo. Maana mke wake ni mkali kinoma noma, na mwamba anamwogopa mke wake vibaya mno. Haya ndo madhara ya kuoa ungali bado kijana mtoto, utoka uamini. Mwamba usiku anaomba minjunjo na minjunjano, bidada anagoma, hahitaji kabisa. Tafadhali baby nakuomba, niache bwana. Wewe mtu gani kila siku? Wewe ni Jumatatu mpaka Jumatatu, niache kama nilivyo. Mwamba anabaki anashangaa, ni kwamba mke wake hataki kumpatia minjunjo. Mwamba anabembeleza, anamtabasamia, lakini bidada hahitaji kabisa. Niache, taki minjunjo. Bidada hahitaji kabisa kunjunjwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Marvin. Mwamba ikabidi aweze kumpigia mama yake. Mama, utoka uamini, mimi namuomba nimjunje, lakini ananinyima minjunjo. Kiukweli mama, mimi yani nimeoa lakini upwilu bado unakaba koo. Yaani huyu mwanamke simuelewi hata kidogo mamangu. Mimi nimepagaa mama. Kiukweli mimi upwilu unakaba koo, nataka nimjunje, nimtafune kitumbo, lakini hahitaji. Lakini nilikwambia na nilikwambia kabisa kwamba sihitaji usumbufu wa aina yoyote. Naomba uniache kama nilivyo. Hayo ni matatizo kabisa ya ndoa yapo, lakini wewe huwezi ukayagundua kwa sababu wewe ni kijana mdogo na ndio maana unanisumbua. Na uliniambia kabisa kwamba una uwezo wa kuimudu hiyo ndoa. Kwa kuwa ulisema una uwezo wa kumudu, inabidi uweze kumudu hayo mambo yote ambayo yanajitokeza. Lakini sio upwilu mama. Kunjunjana muhimu mamangu. Tafadhali ongea naye binti. Sikia nikwambie kitu kimoja, mimi siwezi kuingilia ndoa yenu. Mlisema mnajiweza, basi inabidi muweze kupambania. Ndio hivyo bana, walisema wanajiweza na wakasema wamekuwa wana uwezo kuishi kwenye ndoa. Madha hahitaji kabisa kuingilia. Lakini kitu ambacho kilimshangaza Madha ni kwa nini yule binti alikuwa akimnyima mshikaji minjunjo na minjunjano. Hicho ndo kitu ambacho mpaka mimi najiuliza ni kwa nini yule dada alikuwa akimnyima mume wake minjunjo na minjunjano. Na dude letu linakwenda kwa jina la mke ambaye anamnyima mume wake tendo la ndoa ni kiazi tu. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu. Tafadhali naomba ufanye hivi kwa sababu hii ni channel yangu mpya. Kuna watu wanaulizaga kwamba ni wapi nitapata movie za Genius kila siku mpya mpya. Basi kuanzia leo hapa ndo utakuwa ukipata movie zangu mpya kila itwapo leo. Tafadhali chini ya video hii upande wa kulia kuna maandishi yameandikwa neno subscribe. Bofya hayo maandishi, yatakusaidia uwe ni mtu wa kwanza kupata movie zangu kila itwapo leo. Shabiki ambaye hataki kusubscribe YouTube channel yangu, jamani ya subscribe hapo basi. Na basi bana, leo mshikaji alikuwa na mafrendi zake wawili. Mdogo mdogo alikuwa akicheki game na walishinda kudadadeki, alikuwa akishangilia vibaya mno. Nini ambacho mnakifanya? Mnaanzaje kushangilia shangilia kwenye nyumba yangu? Mnapiga makelele. Sihitaji kelele kwenye nyumba yangu. Si muende kwenye vibanda umiza huko. Yaani mke wa mshikaji amekuwa ni wa moto vibaya mno. Yaani ni wa moto kinoma noma. Ajali mshikaji yuko na marafiki zake wala nini. Huyu ndo mke ambaye umeoa gai. Mbona mke wako ni jau sana?
Noma. Ghafla utoka uamini kwamba bidada huko jikoni alikuwa akipiga makelele kinoma noma. Nini ambacho kinaendelea? Ni nani ambaye kala chakula changu? Yaani umekula chakula changu na hivi marafiki vyako, si ndio? Nimepika chakula nije kula, umekula na vya...
Jamani gai, mimi naondoka. Hata mimi.
Wamba ikabidi uweze kujichenga, maana mke wa mshikaji alikuwa ni wa moto vibaya mno. Alikuwa ni wa moto kinoma noma. Ni mkali. Nini ambacho nakifanya wewe? Umeniaibisha mbele ya marafiki zangu. Marafiki zako? Yaani wamekula chakula changu alafu nasema nimekuaibisha. Wewe ni mpumbavu, wewe ni mshenzi sana. Utoka uamini ni kwamba humu ndani bidada kwa sasa hivi anajipikia chakula yeye na anajilia yeye mwenyewe. Lakini mshikaji anataka mshikaji apambane na hali yake. Yaani kila mbuzi ile kwa urefu wa kamba yake. Lakini mwamba alikuwa anakasirika juu ya kila kitu ambacho kinaendelea kwenye hii ndoa. Alikuwa anapata hasira vibaya mno kwa sababu mke wake anazingua. Siku leo bana ni mida kama ya saa 6 hivi usiku, kama sio saa 7. Mshikaji alikuwa akirudi zake kutoka kazini. Leo kulikuwa na mambo mengi kweli jobu. Yaani ndo narudi sasa hivi kwenye nyumba ya nani? Kuba babake zako kalale huko huko kwa malaya zako. Jamani, nimetoka kazini, sijatoka kwa malaya. Nenda kwa malaya zako huko. Jamani baby, usifanye hivyo eti. Bwa mshanze nini? Bidada hamuhitaji kabisa mshikaji kwenye nyumba yake. Utoka uamini. Mwamba alilala nje kwa sababu mke wake aligoma kabisa kumfungulia mlango. Alikataa kata kata kwa sababu alijua mshikaji huenda ametoka kwa michepuko. Mama mimi nimechoka mama yangu. Jamani, ndoa haijamaliza hata wiki 2. Kweli mna akili timamu? Huyu mtoto ndo hana akili timamu. Ni bogas, ni boya. Kuba babake zako kinanitukana na ni bogas. Bogas bibi yako mpumbavu mkubwa wewe. Jamani, inabidi mtulie. Amtaki kuzuzana. Hata wiki 2 hamjamaliza. Kweli ni ndoa za namna gani? Kama wanandoa angekuwa wanaishi kama hivi, unadhani kungekuwa na ndoa hapa duniani? Inabidi muwe waelewa bana. Inabidi muwe ni watu ambao mnajitambua. Kujitambua kupo mama, lakini sio kwa wewe mpumbavu. Nani mpumbavu wewe? Ndakugonga na lapa hili. Wewe ni mshenzi nini? Unaongea na mimi hivyo? Nitakupasua kwa babake zako. Bidada alikuwa ni wa moto vibaya. Jamani stop. Okay, freshi, hakuna shida. Nyinyi si mnahitaji kuachana? Hakuna shida, no problem. Wewe nenda kachukue vitu vyako vyote urudi hapa nyumbani. Na Jumatatu namuita mwanasheria muweze kusaini talaka. Talaka ndiyo talaka, ili mradi mwachane wapumbavu wakubwa nyie. Mwadha kaamua tu kama ni mbwai na iwe mbwai. Si wanahitaji talaka, wanahitaji kuachana. Hakuna shida. Kawaidi kwamba Jumatatu atamuita mwanasheria ili mradi waje waandikiane talaka. Pumbavu nini? Basi bana, bidada alibidi kuweza kuchukua mabegi yake yote. Alirudi maskani hapa nyumbani kwa huyu Martha. Unajua huyu dada bana ni yatima. Madha yake na babake walishapoteza maisha, na ndio maana mamake na mshikaji alichukua jukumu la kuweza kumtunza huyu binti. Kwa binti hana kwa kwenda zaidi hapa nyumbani kwa kina mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Marvin. Huku Martha kutoka uamini alikuwa na huzuni na alikuwa akizungumza kwamba rafiki yangu, naomba nisamehe kwa sababu sina maamuzi mengine ya kuchukua zaidi ya haya. Binti yako ni kama binti yangu, siwezi nikakubali mwanangu pamoja na binti yako waweze kuishi maisha ni magumu kama wameshindwana kwenye ndoa. Ni wakati mwingine bidada alikuwa akielekea zake mazoezi. Unaenda wapi? Naenda mazoezi. Niache kama nilivyo. Mazoezi kufanya nini? Na unavaje hivyo? Unaenda kuwatega wanaume au? Yaani unataka kusemaje? Kwamba una wivu na mimi, si ndio? Bidada anachenga mshikaji kamdaka, wewe mpumbavu nini? Niache bana. Mimi sio mkeo. Wewe ni mke wangu bado. Nini tena hapa? Mbona mnashikana shikana? Mnataka kukumbatiana mpigane mabusu? Nipigane mabusu na huyu mpumbavu? Huyu ni mshenzi tu. Chika alivyovaa. Yaani kinaenda gym kikiwa kimevaa ni kama vile kinawatega. Anawatega watu au? Huyu mwanamke ni mshenzi. Kwani wewe bado unampenda au unamtaka? Nimtake wa nini? Mimi nikitaka hichi kishenzi, siwezi nikamtaka huyu mpumbavu hata mara moja. Siwezi kuwa na huyu mshenzi. Mjinga mjinga, hata mimi siwezi kuwa na wewe. Ndio uniache kama nilivyo. Ngoja mimi niende zangu gym basi. Kabidada mdogo mdogo, kaka nielekea mazoezi. Unaona kinavyojibu, unaona kinavyoondoka, kina madharau kile. Lakini mwanangu, wewe si umesema umtaki? Ndiyo mama, sio vitu vyangu, mimi simtaki. Basi mwache akafanya mazoezi, alafu Martha akawa anajichenga. Mama! Martha ni mtu ambaye hutokaa uamini. Hataki masiala hata kidogo. Ni wakati mwingine mshikaji alikuwa amepoa zake hapa. Alikuwa anasubiri bidada aweze kurudi kutoka kwa mazoezini. Bidada karudi. Kwa ndo unarudi sasa hivi. Na umeombwa namba na wanaume wangapi? Bidada akamcheka tu mshikaji akawa anajichenga. Mimi nakujua wewe ni kamalaya, lazima umegawa namba. Yaani nimefikia tu ananiita mimi malaya. Hivi wewe una adabu si ndio? Unijui vizuri, nataka kujua upande wangu wa pili. Upande upi? Wewe nifanye nini mimi? Wewe ni mshenzi tu. Wewe ni mjinga mjinga, huna chochote ambacho unaweza kunifanya. Yaani hawa watu ni wanagombana vibaya mno. Kama ndoa zingekuwa zote ziko hivi, basi watu wasingeoa kabisa. Ni wakati mwingine tunamwona mshikaji hapa alikuwa amepoa zake na bidada alikuwa akitoa. Unaenda wapi? Niache kama nilivyo, mpumbavu wewe. Yaani kamependeza hivi alafu kanaenda wapi?
Nenda kwa mwanaume nini? Mbona sielewi? Mshikaji akawa na mashaka kwa sababu bidada alikuwa ametoka akiwa amependeza vibaya mno. Tunamwona bidada alikuwa ametoka zake supermarket, kutoka nje hatoka amini. Mshikaji alikuwa mlangoni anamsubiri na mwamba alikuwa akimfuatilia bidada nyendo kwa nyendo, yani hatua kwa hatua. Hakuna kwenda kwa wanaume wala kukutana na mwanaume. Mwanao ana tatizo gani? Mimi nesi tushachana, tunasubiri talaka. Mnasubiri talaka wewe na nani? Unazulula zulula, unawatega wanaume, si ndio? Na uwezi kupata mwanaume hata siku moja. Unamsikia mama? Hivi mwanangu, wewe ulisema umpendi, ulisema umtaki, sio vitu vyako. Asa kwa nini unamfatafata? Kwa nini unamchunguza? Kwa nini unamlinda? Tafadhali mwanangu, inabidi umwache huyu binti awe huru. Usifanye vitu ambavyo unavifanya. Lakini mama, wewe una support hiki ambacho anakifanya huyu binti. Chiki alivyovaa, amevaa ni kama vile sijui mtu gani. Nasikia nikwambie kitu kimoja, mimi nakuzoom. Yaani popote ambapo utaenda na kuona, usije ukaenda kwa wanaume ukajua sio kuona. Mama kadhaa mwache. Njoo hapa binti yangu. Ni kwamba hawaelewani hata kidogo. Ndoa imekuwa ndoano. Ule urafiki wao wa zamani sasa hivi umepoteana kwa sababu ya ndoa. Unajua bana, ndoa sio kitu rahisi. Ndoa ni kitu kigumu, yani katika vitu vigumu kwenye hii maisha basi ni ndoa. Yaani ukiona mtu yuko kwenye ndoa na ana amani, huyo ni mtu wa kumheshimu kweli. Basi bana, ni wakati mwingine tunamwona mwamba alikuwa zake maskani hapa. Amepoa zake, lakini alikuwa anajisikia kumpigia bidada simu. Mwamba alichokifanya ikabidi aweze kumpigia mtoto kike simu. Kinanipigiaje simu hichi? Basi bidada akamwambia, sema, niambie unataka nini? Ah, samahani, nimekosea, nilikuwa sihitaji kukupigia wewe. Tafadhali. Nikabaki anashangaa, uwe Mavi, yaani umekosea namba usiku? Ndio nimekosea namba bana, nilikuwa nahitaji kuweza kumpigia mtu mwingine sio wewe. Nikabaki anashangaa, yaani kakosea namba. It means kwamba usiku anahitaji kumpigia nani? Anahitaji kumpigia mwanamke. Mshikaji utakao amini kwamba alikuwa akimkomoa tu bidada. Bidada alipata hasira kinoma noma, akasema subiri unijue mpumbavu mkubwa wewe. Bidada alichokifanya ikabidi aweze kujipiga picha fulani hivi ya matamanio. Alafu then alichokifanya ikabidi aweze kuitia status pale. Mshikaji sikaona, huyu mpumbavu vipi? Nini ambacho nakifanya? Yaani awali ni wanakumwana vibaya mno. Unajua bado wanapendana bana. Ona sasa kinapiga simu. Bidada anacheka kinoma noma. Basi ikabidi apokee. Ehe, we mpumbavu unataka nini sasa hivi? Nimekwambia hivi, shusha sasa hivi hiyo video. Sishushi na unifanyi chochote. We mpumbavu nini wewe? Mimi nakuhusu vipi? Na nimekwambia hivi, kaa makini, kuwa mbali na mimi. Okay, fresh, achana nayo, baki nayo. Ndio, pumbavu nini wewe, mshenzi mkubwa wewe. Mshikaji akasema, oh, mbona mimi mwenyewe naiweza hiyo. Mwamba ikabidi aweze kuonesha kifua kidogo na limwamba kidogo ni handsome boy, basi ikabidi lipige picha fulani hivi. Alafu na lenyewe likaweka status likasema ni binti gani ambaye amependa hicho kifua. Bila kuona akashtuka. Kumbe babake zake huyo mjinga. Ona sasa kamepiga simu, subiri nikasikilize. Basi mwamba ikabidi aweze kupokea simu. Unataka nini? Tafadhali we Mavi, shusha hiyo clip haraka. Nyoko nyoko nyoko. Si shushi wala nini. Nimekwambia shusha. Shusha haraka iwezekanavyo. Ukitaka nishushe, shusha kwanza wewe. Wewe ukishusha na mimi ndo ndashusha. 50 for 30. Richi richi. Ukitaka nishushe na wewe shusha. Bidada likasirika vibaya mno kwa sababu mshikaji anamweza. Yaani kila engo akiingia, mshikaji ni mkali vibaya mno. Bidada likasirika vibaya tu, tu, shenzi. Bidada hakupenda hata kidogo. Wawili bana, bado anapendana. Ni wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa amepoa zake hapa. Ghafla mlango uligongwa. Basi mshikaji akamruhusu kuweza kuingia. Na utoka uamini, kuna pisi ilitimba humu ndani. Huyu dada anakwenda kwa jina la Hadija. Nini ambacho kimekuleta hapa? Tulia baby, nimesikia kila kitu kwamba mmeshaachana. Kila kitu nimeshasikia. Nimeamua nikurudie mchumba wangu. Najua una upwili umekaba koo. We, tulia wewe. Usiongee sana. Kule Tunduma nasikia kwamba kuna watu nyeti zinaibiwa. Na mimi nimekuja hapa nahitaji kuweza kulinda nyeti zako baby. Ngoja nikakupikia chochote kitu. Mshikaji kama kinashangaa. Huyu mkajuaje? Huyu ni mchumba wake wa zamani, yani ni ex wake. Muda si mrefu mshikaji akasikia mlango unagongwa. Ghafla bidada katimba. Bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kim. Nimekuja hapa kuna kitu nilisahau kwa nimekuja kuchukua. Mshikaji akamwambia okay. Basi bidada mdogo mdogo anaenda, ghafla akagongana na huyu mtoto. Ndo kabaki anashangaa. Hakuamini kwamba mshikaji kavusha demu. Yaani kuachana siku mbili tu hata wiki haijaisha, mwamba kavusha demu. Bidada ilimuuma kinoma noma. Ilimpeni vibaya mno kwa sababu mshikaji ni mwanaume ambaye anampenda. Licha ya kwamba vitu vingi vimetokea kwenye ndoa yao, lakini ni mwanaume ambaye anampenda kinoma noma. Na muda si mrefu mshikaji alitimba hapa na alinyuka magoti mbele ya mtoto wa kike.
Tafadhali baby, najua nilikukosea, najua nilienda tofauti. Nimekuja hapo kwa sababu nakiri kile ambacho nilikifanya, naomba nisamee. Yule ni mwanamke tu ambaye alikuwa ni ex wangu zamani, na aliposikia kwamba mimi naye tumeachana ndo alikuja pale nyumbani. Sio kwamba nilimuita wala nini, ila nilimfukuza tu baada ya wewe kuweza kuondoka, na nilijisikia vibaya. Tafadhali usinihukumu, usinihukumu eti mimi nawe tunapendana na hakuna mwanamke ambaye nampenda kwenye maisha yangu zaidi ya wewe. Tafadhali niko chini ya miguu yako, utoka uamini. Bidada aliona ni kweli bana, hawana haja ya kugombana. Hata yeye mwenyewe pia kamkosea kweli mshikaji, kwa sababu yeye ndio chanzo cha kila kitu. Yaani vurugu mechi la kwenye ndoa, yeye ndio chanzo. Basi bidada utoka uamini, naye ikabidi aweze kuomba radhi. Najua mimi ndo sosi ya kila kitu, najua mimi ndo chanzo, mimi ndo sababu ya kila kitu, naomba radhi hata mimi, najua nimekukosea kweli. Mshikaji akasema ni kweli, lakini hata mimi nimekosea, nilikuwa naomba tuweze kusameheana. Ndio hivyo bana, unajua tu mnapokoseana ni lazima muweze kusameheana ili kila kitu kiweze kuwa peche, na pia inabidi kusahau ili mradi maisha mengine yaendelee. Bidada kaamua kumsamehe mshikaji na mshikaji kaamua kumsamehe bidada ambaye anakwenda jina la Kim. Na ndo hivyo hivyo, kama wewe unatazama hii picha alafu una mke au una mume alafu kwenye ndoa yenu mna majanga makubwa, mna matatizo makubwa, na waombeni kupitia mimi Jini ya Sauti ya Simba nilikuwa naomba niweze kuwashauri kitu. Kaeni bana, myazungumze. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja na kuja kurekebisha ndoa yenu zaidi ya nyinyi wenyewe. Yaani kama ni wa kike unatazama hii picha, hakuna mtu ambaye atakuja kurekebisha ndoa yako zaidi ya wewe mwenyewe. Chukua hatua sasa, jitahidi bana. Mwanamke kwenye ndoa inatakiwa kuna muda inabidi utoe fuse, ujifanye kama vile una akili mradi mambo yaende. Ila mwanamke ukijikuta una akili nyingi sana kwenye ndoa, ndoa haiwezi kudumu. Ndio hivyo bana, iko ndo kitu kikubwa ambacho nimeweza kujifunza kupitia picha hii. Na mimi ni Jini Sauti ya Nang'ata, Jini Sauti ya Simba.